Ukimwi haubagui rika, rangi, kabila wala jinsia, na takwimu zinaonyesha kuwa wanandoa na vijana wa rika balehe walio wengi zaidi ndio wanaopata maambukizi zaidi. Hii ina maana kuwa wanandoa walio wengi si waaminifu katika ndoa zao. Ni waase wananchi wa Igunga na mkoa wa Tabora kwa ujumla, tuache tabia zinazohatarisha maisha ya familia zetu. Wanandoa kama walezi na wazazi, tuache michepuko. Ndugu wananchi, niseme kwa watoto, kwa wanafunzi, muwe na ujasiri wa kusema hapana, muwe na ujasiri wa kukataa lifti, hizo lifti za magari, lifti za pikipiki, kwa sababu unapopewa lifti ujue kwamba kuna siku moja na wewe utaombwa lifti.
Maambukizi ya virusi vya ukimwi kimkoa yameendelea kushuka, na hii ni kwa mujibu wa tafiti nne zilizofanyika ambazo zimeonyesha matokeo kama ifuatavyo. Utafiti wa kwanza wa mwaka 2003 2004 ulionyesha ushamiri wa virusi vya ukimwi katika mkoa wetu ilikuwa ni asilimia 7.2, na utafiti wa nne ambao umefanyika mwaka 2016 17 umeonyesha maambukizi ya virusi vya ukimwi katika mkoa wetu kuwa ni asilimia 5.1. Watu waliojitokeza kupima virusi vya ukimwi kwa kipindi cha Januari hadi Oktoba mwaka huu 2019 ni watu 417,279. Miongoni wa waliopima ni wanaume ambao walikuwa 184,668 na wanawake waliopima ni 232,411, na waliogundulika na virusi vya ukimwi ni watu 10,395, wanaume wakiwa ni 4,420 na wanawake wakiwa 5,975. Kiwango cha maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni mwa vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 24 kitaifa ni asilimia 1.4 kwa mujibu wa tafiti za mwaka 2017 18. Kimkoa, vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 24 waliopima virusi vya ukimwi kwa kipindi cha Januari hadi Oktoba ni vijana 163,555. Waliogundulika na virusi vya ukimwi ni vijana 1,939 ambapo ni sawa na asilimia 1.2. Idadi ya kina mama wajawazito ambao wameweza kupimwa virusi vya ukimwi kuanzia kipindi cha Januari hadi Oktoba ni wakina mama 218,582 na wakina mama wapatao 2,602 sawa na asilimia 1.2 waligundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Lakini pale kuna banda la tohara, utapewa ushauri na ukiwa tayari basi utaenda kuondoa huo mkono sweta. Msoma shairi hapa ametuambia mfuko ambao unabeba mambo mengi sana, yakiwemo mambo ya hovyo na mambo ambayo unapokuwa na mfuko huo hatari ya wewe kuambukizwa maradhi ya ukimwi ni kubwa zaidi kuliko ambaye hana kamfuko wako. Nenda mwanaume, usione aibu. Mbona hata mitume kwenye Biblia na kwenye Korani walikuwa wanaondoa huo mkono sweta? Nenda pale, utapewa ushauri, utapewa na kila kitu kinachohusika, afu baadaye utashangaa kumbe ulichelewa sana kuondoa huo mkono sweta, au kama ulivyoitwa hapa, mfuko unaobeba mambo mengi ambayo mengine hayana maana. Lakini pia pana huduma za kupima na huduma zingine.